Vifaa hivi vitawezesha wanafunzi na walimu katika kujifunza na kufundisha programu za kompyuta, kutengeneza maudhui na kutafuta maarifa kupitia mtandao. Ushirikiano wao umekuwa muhimu katika kuwapa wanafunzi wetu ujuzi wa karne ya 21 na kukuza mawazo ya ubunifu na kutatua changamoto za kujifunza. Tuzo hii sio tu kwamba ni utambuzi wa mafanikio yetu, lakini pia ni wito wa kuchukua hatua ya kuendelea kujitahidi kutoa huduma bora na kutumia elimu kama chombo cha mabadiliko chanya katika shule za jamii nzima. Inatukumbusha kwamba mafanikio ya kweli yanapatikana katika kuwezesha wengine na kutengeneza urithi wa matumaini na maendeleo ya elimu. Fauka ya hayo, kwa wanafunzi wetu, huu ni wakati wa kung'ara katika tasnia ya teknolojia. Mradi huu utaanza na wanafunzi 25 wa awamu ya kwanza, baadaye awamu zitafuata kwa wanafunzi wengine. Tunapenda kuwakumbusha kwamba mafanikio haya yachochee wanafunzi kuwa na ndoto kubwa zaidi, kufanya kazi kwa bidii, kulenga matokeo ya juu zaidi darasani. Na kwa walimu wetu tunaomba waendelee kujitolea, shauku yao katika kufundisha na ushauri ndiyo msingi wa mafanikio yetu. Kwa wanajamii wote na washikadau wetu, msaada wao na imani katika maendeleo ya elimu vitachochea safari ya shule yetu.
Maabara hii ya kisasa itawawezesha wanafunzi wetu kujifunza kwa vitendo masomo ya kompyuta, kufanya utafiti wa kitaaluma na kukuza ubunifu wao katika nyanja mbalimbali. Tutambua kwamba kufanikisha jambo hili haikuwa kazi rahisi. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote waliosaidia kufanikisha ndoto hii kuwa kweli. Wa kwanza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa usimamizi madhubuti wa mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela na timu yake kwa kutoa jengo moja litakalotumika kama maabara ya kompyuta.
Kwa pamoja. Kama kweli sasa tunahitaji vifaa, basi tuwe pamoja kuvitunza na kuvilinda, tuhakikishe vinatumika kwa manufaa ya watu wote, kwa kizazi kilichopo na kinachokuja. Sasa watoto mmeona eh? Sasa nyinyi msije mkawe watoto wapumbavu. Mnaletewa vifaa na vifaa msivitumie. Mnaletewa vifaa, vifaa mkavitumia vibaya. Mnaletewa vifaa na nyinyi msiwe na shukurani na wale waliowapa nini vifaa. Shukurani yenu ni pale mtakapovitumia vizuri vikaleta mwitiko chanya, sio hasi, kwa maana ya kuleta mabadiliko katika ujifunzaji. Tunachotaka kukiona hapa ni mabadiliko. Tumepokea vifaa, vifaa hivi vinatusaidia nini? Hicho ndicho cha msingi sana.
Tunayo furaha kubwa kwa kupata vifaa hivi, kwa maana vifaa hivi vitatusaidia katika kujifunza kwetu, kwa sababu tunafahamu kwamba sasa hivi teknolojia inaongezeka. Ili kuendana na utandawazi, inatakiwa tujifunze kupitia teknolojia. Kupitia teknolojia hii, nchi yetu ina plani Tanzania ya viwanda. Je, tutakuweje kwa viwanda? Ndio kupitia vifaa hivi tutajifunza jinsi ya kukuza teknolojia ya nchi yetu, hata kuweza kusaidia kukuza ufaulu wetu katika mashuleni, kwa sababu si vyote tunavyofundishwa ndivyo vinavyokuja kwenye mitihani. Kuna vingine tunaweza tukatumia vifaa hivi kupata vitu ambavyo tunaweza tukajifunza, hata tukajifunza vitu vipi ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
Kuwashukuru Siena Digital Promise wameweza kutusaidia kupata hivi vifaa. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kupata taarifa, kupata vitu mbalimbali, lakini sasa hivi kwa kuwa wameweza kutuwezesha hivi vifaa vitatusaidia kupata taarifa mbalimbali kwa urahisi, kwa sababu ilikuwa kupata kwa mfano matokeo ilikuwa ni ngumu sana. Siku nyingine unakuta mashine imeharibika, lakini kwa kupitia vifaa hivi tunaweza tukapata hayo matokeo kwa urahisi na taarifa nyingine mbalimbali.
Utoaji kompyuta na udhamini wake kwenye shule unaenda kuwa wa tija sana, kwa sababu katika mfumo wa ujifunzaji sasa hivi na kubadilika kwa Kwa mfumo wa ufundishaji na mhamo wa ruwaza, sasa hivi dunia iko katika mfumo wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kupokelewa na kupatwa kwa hivi vifaa kunaenda kuboresha zaidi ujifunzaji wa mwanafunzi mmoja mmoja na darasa zima, na kuwafanya wawe wananchi ambao wanaweza kufiti katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia.